Tanzania inakadiriwa kuwa na watoto zaidi ya milioni 1.3 wa umri chini ya miaka 18 watakuwa wameingia kwenye ndoa za utotoni ifikapo mwaka 2030 iwapo sheria ya ndoa ya mwaka 1971 haitafanyiwa kazi marekebisho haraka. Sheria hiyo ya ndoa inatajwa kuwakandamiza watoto wa kike kwa kuwa inaruhusu ndoa za kuanzia miaka 14 kwa ridhaa ya wazazi. Taarifa kamili na Immaculate Kilulia.
Takwimu za shirika la kimataifa la idadi ya watu UNFPA zinabainisha kuwa watoto wa kike milioni 140 ulimwenguni wanatarajiwa kuolewa baada ya miaka 3 ijayo, wakati ripoti ya shirika la umoja huo la watoto UNICEF likitaja wasichana 16 kupata mimba kila siku. Kufuatia hali hiyo, chama cha waandishi wa habari za watoto kinaona haja ya kubadilisha sheria hiyo haraka ili kuokoa idadi kubwa ya watoto wanaonyimwa haki zao za msingi baada ya kuolewa.
Watoto wa kike wako katika janga, na tunachotaka kama serikali hii sheria ifute, kusema mtoto anaweza akaolewa kwa ridhaa ya wazazi akiwa na miaka 14, wakati sheria ya mtoto inasema miaka 18. Hapa tunapata tatizo.
Mbali na sheria hiyo ya ndoa, pia tamaduni, mila na desturi, umasikini na dini navyo vinatajwa kuchangia ndoa hizo na kusababisha mtoto mmoja kati ya 20 kuzaa akiwa na miaka 15 na mmoja kati ya wanne kuzaa akiwa na miaka 17.
Kutoka mikoa tofauti ya Tanzania tumekuwa tukipata taarifa za uozeshwaji wa watoto kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 7 ambao wanakatishwa tu masomo kutokana tu na tamaduni ambazo zinaendelea hapa nchini.
Hata hivyo, kuna haja ya masuala ya watoto kuwa ni ajenda muhimu serikali.
Ni kwamba swala la watoto iwe ni ajenda ya serikali. Mbona maabara zimejengwa? Sawa sawa. Tunaamini serikali kuweka mkono wake, masuala ya watoto watapata bajeti, huduma za ustawi wa jamii zitakuwa na bajeti ya kutosha, lakini bila kufanya hivyo haiwezi kutokea. Na ndio maana watoto waliopoteza malezi ya wazazi wao, ambao watakataa kupoteza malezi ya wazazi wao, sasa hivi watoto wa mtaani wameongezeka sana, lakini mitaa huwa haizai. Tunajiuliza sana kwa nini watoto wanaweza kuongezeka mitaani? Sera zipo, sheria zipo, hazitekelezwi.
Wameyasema hayo wakati wa mdahalo wa wadau wa watoto na chama cha waandishi wa habari za watoto TAJOC.